Lina hakulala usiku ule. Aliisoma ile barua tena na tena na tena. Kila mara alipoifikia sentensi ya mwisho, kifua chake kilibana. Nakupenda kwa heshima ya maisha uliochagua. Hakukuwa na ombi, hakukuwa na shinikizo, hakukuwa na nirudie wala nifuate. Ilikuwa mapenzi yaliyokubali kupoteza ili yasiharibu. Na hapo ndipo vita halisi ilipoanza ndani yake. Asubuhi ilipofika, alimtazama mtoto wake akicheza sakafuni. Kicheko chake kilikuwa safi, kisicho na historia, kisicho na maumivu ya darasa la saba. Kisha akamtazama mume wake akijiandaa kwenda kazini. Hakuwa mkamilifu, lakini hakuwa mbaya. Hakuwahi kumpiga, hakuwahi kumtukana. Alijitahidi kwa uwezo wake. Swali likaja kimya kimya. Je, nina haki ya kubomoa maisha haya kwa sababu moyo wangu ulikwama zamani? Machozi yakaanza kumtoka tena. Safari hii si kwa sababu ya Tarik tu, bali kwa sababu ya uzito wa kuwa mtu mzima. Wakati huo huo, Tarik alikuwa amekaa nje ya nyumba yake ndogo, akitazama barabara. Hakutarajia miujiza. Hakutarajia aitwe. Alikuwa tayari kupoteza tena, safari hii kwa hiari. Lakini maumivu yalikuwa pale pale. Alijiuliza kama kumpenda mtu kwa muda mrefu hivyo ilikuwa baraka au laana. Lakini jambo moja alijua, hakutaka kumbeba Lina kwenye hatia maisha yake yote. Jioni hiyo, Lina alimuomba mmewe wakae wazungumze. Sauti yake ilikuwa ya utulivu wa hatari. "Kuna kitu nataka kukwambia," alianza. Mmewe akamtazama kwa wasiwasi. "Kuna shida?" "Si shida ya leo, ni ya zamani, lakini imekuja kuniomba jibu sasa." Alimweleza kuhusu rafiki wa zamani wa shule. Hakuficha hisia zake za zamani, lakini hakusema kwa namna ya kumlaumu mtu yoyote. Alimaliza kwa kusema, "Sijawahi kukusaliti, lakini ningekuwa na kudanganya nikisema moyo wangu haujagawanyika kwa muda mrefu." Ukimya ulianguka chumbani. Mme wake hakupiga kelele, hakutukana. Alikaa tu akimtazama. Kwa maumivu hayakuhitaji sauti. "Unataka kuondoka?" aliuliza baada ya muda. Lina akatikisa kichwa haraka, machozi yakimtoka. "Sijui, ndicho kinachoniumiza. Najua ninachohisi, lakini najua pia ninachoharibu." Usiku huo hawakulala mapema. Waliongea kama watu wazima wawili waliokubali kuwa maisha si hadithi za mapenzi pekee. Mwishowe, mme wake alisema kitu ambacho Lina hakutarajia. "Kama utanichagua kwa sababu ya huruma, sitaweza kuwa na amani. Lakini kama utanichagua kwa sababu bado kuna sehemu ya kwako inaniona mimi, basi nitapigania ndoa yetu." Maneno hayo yalimvunja Lina kabisa, kwa sababu sasa hakukuwa na adui, hakukuwa na mtu mbaya kumlaumu. Kulikuwa na watu wazuri wawili na moyo mmoja unaoumia. Siku tatu baadaye, Lina alimtafuta Tarik. Walikutana pale pale chini ya mti karibu na standi. Hakukuwa na tabasamu safari hii. Ilikuwa siku ya ukweli. "Nimefanya uamuzi," alisema kwa sauti iliyotetemeka. Tarik hakusema kitu, alingoja. Lina akaendelea. "Nilikupenda kwa moyo wote nikiwa mtoto, na sehemu yangu itakupenda milele. Lakini maisha yangu sasa yana watu wanaonitegemea kwa namna ambayo siwezi kuikimbia." Machozi yakaanza kumshuka tena. "Kama ningekufuata, ningekuwa nachagua furaha yangu juu ya utulivu wa mtoto wangu na heshima ya mtu hanitendea ubaya." Sauti yake ilivunjika. "Na sitaki kumbeba mzigo huo maisha yangu yote." Ukimya. Tarik akavuta pumzi ndefu iliyokuwa kama imebeba miaka yote ya kusubiri. Kisha akatabasamu kwa maumivu ya upole.
Basi umekuwa kweli, Lina. Machozi yakamtoka pia, lakini hakuyafuta. Alisema, "Nilikuwa nakupenda, usiwe na huzuni. Na leo nimejua kweli nakupenda, kwa sababu nataka uwe na amani hata kama si pamoja nami." Hawakukumbatana kwa muda mrefu, hawakutoa ahadi mpya. Walitazamana tu kwa sekunde za mwisho, wakizika rasmi ndoto ya darasa la saba. Waligeuka, wakatembea pande tofauti. Hakuna aliyeshinda, hakuna aliyepoteza peke yake, lakini wote wawili walibeba kitu ambacho watu wachache huwahi kubeba: mapenzi ya kweli ambayo hayakupata nafasi ya kuishi, lakini yalipata nafasi ya kuheshimiwa. Na hapo ndipo Darasa la Saba inabaki kuwa si hadithi ya kurudiana, bali hadithi ya kukua, kuachilia na kuelewa kuwa wakati mwingine upendo wa kweli huja kukuchukua, unakuja kukufundisha jinsi ya kuishi bila kuumiza wengine. Asante kwa kuwa nasi Balete Tales. Tukutane katika simulizi inayokuja hivi karibuni.